Naitwa Berita Trasias Bamuiga, ni mwalimu kutoka skuli ya Machui Msingi. Mimi kwanza nianze kwa kuunga mkono hoja ambayo ameongea mwenyekiti wangu hapo. Nafikiri hili hata kwenye ujazaji wa fomu lilitendeka kwamba unaulizwa wewe unaishi wapi. Basi labda nitoe rai ama kama ni pendekezo ama sijui tuseme tunawatuma kama viongozi wetu. Hii habari ya kusema kwamba unaishi wapi uwekwe skuli ya karibu, tuko tayari. Hebu na wafanye hilo zoezi, watuhamishe sote, watuweke karibu na skuli zetu, kisha waone nini kitafanyika. Tuko tayari kwa hilo. Lakini la pili, naomba niwatume kwa niaba ya walimu wetu hapa tuliopo na ambao wengine baki majukumu skulini, ikiwa mlikaa viongozi na viongozi mbalimbali wakuu wa serikali, lakini sasa mimi naomba tuwatume rasmi leo kwamba naomba iandikwe barua ya kila kanda, tuna viongozi kila kanda, iandikwe barua kujumlisha walimu wote wa kanda ile, kwa mfano kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, then viongozi wakuu muandike barua ya kujumuisha ile mnaziunganisha, zipelekwe direct kwa rais. Iwe kauli hii moja. Cha pili, au tuseme bi yake, kwamba tunaomba kikao na rais mwenyewe sisi kama walimu. Kweli rais anaingia madarakani mpaka anaondoka, hafanyi mkutano na walimu. Unajua kwamba walimu ni kitu muhimu zaidi katika nchi yake, ndio wanaomfinyangia hawa marais, mawaziri, manani wote. Kwa nini tunadharauka kiasi hichi? Ifikie mahali atuone sisi kama walimu tunajenga nchi na sio kubomoa, kwa sababu kuanzisha mtoto ambaye hajui A wala E mpaka sasa anapofika wakati anakupita ile office, si kazi ndogo. Lakini jengine hili amelizungumzia mwenyekiti msaidizi pale, lakini mimi ninaliunga mkono japokuwa sio zuri sana, lakini ikibidi lifanywe. Walimu tumechoka. Nina mwaka wa 21 kazini, sina tofauti na yule ambaye hana ajira. Yeah. Ikifikia wakati na utishwe mgomo, tumechoka manyanyaso. Sasa ukiangalia asilimia kubwa walimu wanaoingia kwenye walimu anaona ndo sina cha kufanya tu, nifanyeje? Lakini anaweza akasoma ualimu na baadaye akaachana na hiyo kazi akaenda kwenye kazi ilikuwa na nini nzuri. Sasa imekuwa ualimu inadharaulika mpaka na jamii. Ikiwa itatokea hii kwamba kila mwalimu anasomea ualimu alafu haajiriwi kama mwalimu, anakwenda kwenye ajira nyingine, askari, jeshi, nani? Je, nani atakayefanya kazi katika taifa kujenga watoto? Hayupo. Kwa hiyo ifikie wakati sisi kama walimu tuthaminiwe, tupewe haki zetu za msingi, tusikilizwe, tusibaki nyuma nyuma. Leo hii vijana, ninasema vijana waliochukuliwa ajira kama sijui form 2, 7, wengine hata madarasa mangapi hajafika. Leo hii yuko kwenye kikosi ya SMZ, anatamba mwalimu huna thamani. Wale wanaonekana kwamba wao ndio wanalinda nchi, wanatumia nguvu kubwa, wanapewa mishahara, mwalimu hana thamani. Kwa hiyo ifikie wakati Mheshimiwa Rais hili alione, na hawezi kuliona wakati yuko juu kule, wakati hapelekewi. Apelekewe na tumuombe ashuke huku tuliko. Tule naye sahani moja, anasema kwamba tuwe ana kwa ana, anayapokea live mwenyewe. Na hisi ndipo ule uchungu utakapo, kwa sababu unapokuwa kule juu ukiagiza, kuna waziri, Kuna katibu, kuna mkurugenzi, kuna maafisa huko chini. Hebu niambie kile ninaposhuka nitakuwa nashuka vipi lile? Limechoka na utamu wake kule juu. Ifikapo linapungua, linapungua geji kwa geji. Mwisho wa siku limepwaya kabisa. Kwa hiyo naomba tuwatume viongozi wetu mfanye hilo barua, lakini muombe na yeye mwenyewe ashuke kwa walimu, aitishe mkutano, kwa sababu mkutano akiandaa kwa tangu kwamba nataka mkutano na walimu, ni amri ya mkuu, itazuia skuli siku kwamba walimu wote wa join pamoja. Tunaomba hilo lifikishwe. La mwisho kabisa nimalizie kwamba viongozi tumewateua, nafikiri msingekaa hapo kama sio sisi. Sasa niwaombe kwamba ule utendaji wenu usibaki kule ofisini. Mimi kama mimi nikirudi skuli yangu nikiwaambia habari ya ZATU, mimi nafikiri kuna ngana napiga vibao. Wanakuwa kusikia kauli ya kila siku wale wale, hawaitaki tena. Hebu na tushuke basi, tuwape yale manufaa ambayo yamepatikana huko, kwa sababu mimi nikimwambia naambia wewe muongo tu, wewe uko hapa kila siku. Tuwaeleze kwa uhalisia, tuwashajihishe, na ikiwezekana basi mtu uvuko kwa fimbo yake mwenyewe. Tunatetewa nauli, basi jamani, nyewe jiungeni tuwatetee hili. Nguvu ya pamoja inajenga kitu kizuri. Leo hii tunatetea watu wako watu 50 katika watu 5,000. Linafanikiwaje hilo? Basi nafikiri tutumie haya mambo kuwashajihisha wengine, tupite tukizunguka. Mimi ya kwangu ni hayo, masala.